No doubt, tutachukua ubingwa, utashinda, no doubt.
Bwana Yanga kupitia kwa msemaji Haji Sunday Manara kwamba ubingwa it's a matter of time.
Yeah.
Mwezi mmoja na nusu tu wataandikiwa barua ile. Mnataka mpeleke wapi taji lenu? Afu nyie ndo mabingwa watetezi.
Tusubiri huo mwezi mmoja na nusu aliosema, alafu ndo tutakuwa na kwenye position nzuri ya kusema kipi ni kipi.
Mko busy sana mambo ya kimataifa mpaka huku nyumbani kidogo mnachukulia poa.
Mmesahau.
Mambo mazito haya.
Hatuchukulii poa. Unajua ligi ya ndani ama ligi za ndani ni tiketi.
Ndio.
Kutafuta kuelekea huko mbele zaidi. Sasa ushawahi kuona mtu ambaye anapata tiketi alafu anaanza kufurahia, yani ndo kamaliza? Maanake kuna shida mahala. Kwa hiyo sisi ligi za ndani ni tiketi ya kuelekea huko ambako tunapakusudia zaidi. Kwenye swala la ubingwa Yeah, kwa tusubiri hiyo matter of time, tutajua baada ya mwezi mmoja na wiki kadhaa tutakuwa kwenye position ya kusema kitu gani ni kitu gani, lakini yote kwa yote ambaye atachukua ubingwa msimu huu atakuwa amestahili kwa sababu amepambana kufikia hapo.
Mi bwana ikipo
Lakini lengo kubwa ni kwamba lengo ni kwamba ubingwa usiwe ndio maximum climate ya timu, hasa timu kubwa. Yaani ubingwa uwe yani mfano Geita Gold akichukua ubingwa akafurahi mpaka mwisho, it's fine kwa sababu ndio malengo yake ya kwanza. Lakini kwa Yanga akishachukua ubingwa unaanza mipango sasa ya kimataifa, kwa sababu miaka 87 huna chochote Afrika, kuna kazi kubwa wanatakiwa ufanye.
Fanye.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba atakayechukua ubingwa msimu huu amestahili, lakini asitumie muda mwingi kusherehekea, atumie muda mwingi sasa kuanza kujiandaa kwenye next step ambao Simba tayari ndo tunaishi huko.
Sasa. Ndio.
Mimi hii clip nataka iunganishwe hii. Ehe, yani atakakate clip iunganishe yangu na Ahmed hapa.
Okay.
Kwanza nimpongeze, anakupiga sana mwingi.
Asante sana.
Ndugu yangu hongera sana kwa sababu watu wengi walijaribiwa pale. T-shirt ikawa kubwa. Yaani walikuwa pensi ya Pepe Kalle afu viuno vyao ni vyembamba.
Ndio.
Lakini wewe umekuja so at least yani umeweza.
Asante sana.
Umeweza sana ndugu yangu, na sio mpaka ufe. Unajua bongo tabia mpaka mtu afe. Ndio nakala kubwa kwa Ahmed marehemu. Sio basi ataona wapi mtu makaburini.
Asomi tena.
Hapa hapa mwambie ukweli, yani umeweza sana, umeweza. Yani na ukiona mpaka mtu anakufuata uliko, unajua ogopa una kizungumza afu na mtu anamuingia, ujue umeweza. Yes, ila hiyo ubingwa hii limenitia mashaka kama mimi nikiwa mshabiki wa mnyama.
Loma kwa mshabiki wa mnyama sasa.
Limenitia mashaka, mimi si mshabiki wa mnyama. Mashaka gani? Kwa sababu kuna siku alikuja msemaji wetu hapa bwana, Ahmed hapa, alituambia watu hawa kazi yao ni kuongoza ligi, sisi tunachukua ubingwa. Lakini leo kaongea kwa fasaha ni kwamba atakayechukua ubingwa.
Kwa yoyote atakayechukua kiupole.
Sijalaza kichwa hivyo.
Jamani, ikipi katwe. James Sule.
Sijalaza kichwa hivyo.
Allah, jamani.
Nimesema atakayechukua ubingwa amestahili.
Naam, na kweli kwa kweli. Kweli.
Anaweza kawa yoyote. Hata sisi.
Sasa mimi, unajua mimi na kumbukumbu wewe. Na kumbukumbu, unajua msemaji amekuja hapo sio kwanza.
Ndio.
Alikuwa na confidence.
Namnukuu. Ni kawaida yao kuongoza ligi, sisi huwa tunachukua ubingwa.
Ndio.
Ukifika mwezi wa 5 tuulizane maswali, nani bingwa?
Na huu ni wanne.
Wanne huu bado watano.
Lakini hii ya leo umeiona lakini mimi sio mnafiki.
Yoyote.
Unajua mimi sio mnafiki Ahmed, unajua nakukubali.
Ni kweli. Ni kweli.
Ani atachukua ubingwa. Jamani, mmeelewa nini mnyama mwenzangu?
Hiyo ndo ulokuja nayo leo.
Hii hapana, ile iache hii.
Sawa.
Sports Arena.